Na zaidi ya wakazi 2,000 wa kijiji cha Kahara, eneo bunge la Mathira, watanufaika na mradi wa maji utakaogharimu serikali takriban shilingi milioni 18. Wakazi wa Kahara wameelezea afueni watakayopata kutokana na mradi huo, wakieleza jinsi wamekuwa wakitembea kwa mwendo mrefu kutafuta maji ya matumizi ya nyumbani na hata kunyunyizia mishamba maji shambani. Vilevile mradi huo umetajwa kama mmoja wa kati ya miradi ama miradi mingine ya serikali kuu katika eneo hilo.
Ndoro tondu ndi muciari guku, ciana ciakwa nithomagĩra gũkũ.
Kahara kiria maragĩte nĩ maĩ tondu rami menayo ĩhĩtũkĩire haha.
We have around 2,000 households that are going to be accommodated in this project, which is costing around 18 million, to make sure that we have already now sunk the borehole. We are doing an elevated tank in the next 2 weeks, and we are doing the solar system to pump the water into the elevated tank, and we connect the water from the elevated tank to the distribution line, which is already existing, and people are going to get the water immediately. Borehole ingine pia hapa Karogoto nitakuja nimalize na niweke tank, niweke solar, na ili pia hao watu hapa Karogoto pia na wao wakuwe na borehole yao na maji.
Hii mradi wa maji utatusaidia sana akina mama, kwa sababu tunachota maji mbali sana kwa mto. Tunafurahi sana kwa hii maji kwa sababu ile tunataka ile ya kufua kahawa tunapata hapo ije kwa mfereji.